Wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na nikukumbushe kuwa hapo jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitengua uteuzi wa mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro kutokana na wafanyabiashara wadogo kuondolewa kwa nguvu eneo walilokuwa wanafanyia biashara. Rais alisema kwamba ingewezekana kutumiwa njia nyingine kuwaondoa katika hilo. Mkuu wa wilaya ya Morogoro aliyeondolewa katika madaraka yake ni Baraka Msulwa ambaye uteuzi wake umetenguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kabla ya kushika wadhifa huo alikuwa ni afisa mwandamizi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Na kwa upande mwingine ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro anayeitwa Sheila Lukuba ambaye uteuzi wake ulitenguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Na kufuatia sakata hilo kuendelea, waziri wa TAMISEMI ametoa taarifa kwa umma ikiyotoa ufafanuzi na ikieleza kuwa kufuatia uamuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutengua uteuzi wa mkuu wa wilaya ya Morogoro Bakari Msulwa na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro Sheila Lukuba, waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Ummy Mwalimu amemwelekeza katibu mkuu wa ofisi ya Rais TAMISEMI kuteua afisa atakayekaimu nafasi ya mkurugenzi wa halmashauri hiyo hadi nafasi ya mkurugenzi itakapojazwa rasmi. Aidha, Waziri Ummy amemwelekeza mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela kuhakikisha anasimamia kwa karibu utendaji wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro, ikiwemo kuwapanga vizuri wafanyabiashara wadogo wadogo katika manispaa hiyo bila kufanya vitendo vya unyanyasaji. Hii ni Elikunda TV, bado tutakuletea taarifa mbalimbali ambazo zinatufikia kwa wakati wote.
Lakini pia tumehimiza halmashauri kutenga maeneo maalum, maeneo ambayo yanafikiwa na watu, ili vijana hawa waende wakakae na wafanya biashara zao bila bugudha. Niliona juzi pale Morogoro vijana na wajasiriamali wadogo wadogo wametengewa maeneo mbali na watu wanakofika, na kwa sababu walikotengewa hawauzi, wamerudi maeneo yale ambayo waliondoshwa. Na niliona mgambo wakienda kuwavamia, kuwapiga na kuharibu vitu vyao. Nimesikitika sana na lile tokeo, na niseme hapa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa eneo lile hawana kazi, kwa sababu kuna njia nzuri zaidi, ambayo wangeitumia kusema na wale na wakawaondosha kwa usalama, si picha ile iliyojionyesha kwenye TV. Kwa hiyo nakuagiza Waziri wa TAMISEMI ulisimamie hilo.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.